It's morning side. It's not even sunset, it's morning side. You have seen GSM logo in our kit, eh?
Naam, lakini pia Vice President wa Young Africans Arafat Haji pamoja na mjumbe wa kamati tendaji Munir Saidi wanayo mambo ya kuzungumza na wewe mwananchi kuelekea mchezo wetu wa kesho. Karibu uweze kuwasikia.
Kwanza kwa ujumla, hali ya timu iko vizuri. Wachezaji wote ambao wamesafiri na timu hatuna ambaye ana injury. Morali iko juu. Timu yetu jana muda kama huu wa saa 12 za jioni kwa huku South Africa ili train katika viwanja vya hoteli ya Royal Marang, lakini leo hapa tarehe 16 tuna train katika uwanja huu ambao kesho tarehe 17 ya mwezi huu wa 5 ndio mchezo wetu wa hatua ya pili ya nusu fainali ya mashindano haya ya CAF Confederations Cup utachezwa. Kwa ujumla wachezaji wana morali ya hali ya juu. Benchi la ufundi lina morali kubwa sana kuiandaa timu kuweza kupata matokeo ambayo yatatuvusha kuelekea hatua ya fainali baada ya kumaliza mchezo wa kesho. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa. Wachezaji wamejidhatiti, wametuahidi na wanawaahidi wanayanga wote, lakini Watanzania kwa ujumla kwamba watapata furaha kesho. Watanzania wote watakaokuwepo hapa Rustenburg, wote waliotoka nyumbani Tanzania na wakazi wa hapa South Africa na nchi za jirani Botswana na Namibia pamoja na Zambia wamefika kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu, na wao wataondoka viwanjani kesho wakiwa na furaha.
Marumo Gallants hawajaweka kiingilio katika dimba hili kuingia kutazama mchezo huu, na tumeshuhudia mashabiki wengi pia wa Young Africans katika maeneo tofauti tofauti. Hii itakuwa faida kwetu, Vice.
Ni faida kubwa kwa sababu Yanga wengi wanajua tumezoea kucheza mbele ya mashabiki. Ingekuwa tabu kwetu kucheza uwanja mtupu ambao hauna mashabiki. Kwa hiyo kuweza kupata fursa ya kuruhusiwa mashabiki wote kuingia uwanjani bila ya kiingilio ni nafasi adhimu sana ambayo tumeipata katika kutupa hamasa kwa wachezaji wetu kupata ushindi. Tuna Watanzania wengi ambao wamesafiri kutoka nyumbani mahususi kwa ajili ya kuja kuangalia mchezo huu, lakini pia tuna Watanzania wengi ambao wanaishi hapa South Africa, lakini wametoka wengine nje ya South Africa, nchi za jirani, Botswana, Zambia, Lesotho, kwa ajili ya kuhudhuria mchezo huu na kuiunga mkono timu yao, kwa sababu Yanga ndio timu pekee inayotoka Tanzania na Afrika Mashariki inayoshiriki katika mashindano haya ya CAF Confederations Cup katika hatua hizi za nusu finali. Kwa hiyo tunaamini na kwa mazoea tuliyokuwa nayo ya kucheza mbele ya mashabiki, kwetu hii ni advantage kubwa sana na itakuwa na faida katika kutoa hamasa kwa wachezaji wetu.
Asante sana, kutakia kila la heri.
Asante sana Abdulaziz Alwatan, na kila la heri na hongereni sana Yanga TV.
Shukrani.
Asante.
Habari yako?
Salama tu ndugu yangu, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri? Koti, baridi, vitu kama
Baridi ya kufa mtu mwendo wa makoti huko.
sawa. Sasa nieleze namna gani sisi wapenzi wa Young Africans tunakwenda kuendea mchezo wa kesho na utayari wetu ukoje tufanye vizuri?
Tuko tayari kwa mapambano, tumejiandaa vizuri, tuko sawa. Wachezaji kama ambavyo unavyoona wako wanafanya mazoezi ya mwisho hapa kwenye uwanja ambao tutacheza hii mechi. Tuko vizuri kwa kweli, na kama unavyojua mimi ni rafiki karibu sana na wachezaji wote, kwa hiyo na I can see wako vizuri na wanaitamani mechi, wanatamani kucheza fainali ya kwanza ya historia. Kwa hiyo tuombe Mungu tuamke salama kwa kesho, tuweze kufanya kilichotuleta, lakini na tunaweza kupata matokeo.
Huku Afrika Kusini tumekuwa watu aina gani? Kwa sababu tuna mapokezi mazuri, tumekuwa na viongozi ambao wanatuangalia, lakini hata usalama wa kikosi unaweza ukaelezeaje hapa?
Tuko vizuri, kila idara iko salama, kuanzia ushirikishwaji wa kupitia serikali, ubalozi wetu wa hapa walitupokea vizuri, Tukaja mpaka hapa tulipo kwenye huu mji wa Rustenburg ambao tunachezea, pia tukapokelewa vizuri. Changamoto ndogo ndogo tu ambazo zipo, lakini ni za kawaida sana, na sisi kwa sababu tuko vitani tumekuja kuwakabili hawa ndugu zetu, na lengo letu sisi ni kupata matokeo. Tulishapata goli mbili kule, ni kupata matokeo zaidi ya hayo au kuzilinda hizo goli mbili ambazo tuko nazo. Bila shaka Mwenyezi Mungu atatujalia na tutapata hayo matokeo.
Inshallah nakutakia kila la kheri mjomba.
Nashukuru.